Karibu katika JamboLaLeo la Februari 21 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Mara baada ya Jambo FM kuripoti changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara wa soko la IBINZAMATA ikiwemo uchakavu wa meza, ukosefu wa kivuko, uongozi mseto pamoja na kulazimika kufanya biashara nje ya soko na kando ya barabara, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga Elias Masumbuko ametolea ufafanuzi juu ya changamoto hizo. Akizungumza na Jambo FM leo, Meya Masumbuko amesema tayari hatua zimeshachukuliwa na zinaendelea kufanywa kazi na kueleza kwamba wafanyabiashara wenyewe wameshindwa kukubaliana na mazingira husika kwa kuamini hawawezi kupata wateja, kitu ambacho si kweli na sahihi.
Ni mambo ambayo bado tunaendelea kuyachukulia hatua ili kusudi watu waweze kufanya kazi kwenye mazingira salama. Kinachojitokeza bado tu wanaona kama eneo tuliowapeleka hawawezi kufanya biashara, na sisi tumezidi kuambia kwamba hizi ni hatua za mwanzo, kwa sababu kama wateja ambao wamekuwa wakiwahudumia watawakosa mahali ambako wamekuwa wakiwapatia huduma, lazima watawafata pale walipo. Kwa hiyo kumekuwa na ile hali ya wao wenyewe kujiwekea mashaka kwamba labda wakikaa pale watakuwa wamepoteza wale wateja wao. Kwa swala la wao kutoka nje ya yale mabanda ni katika sababu hizo ninazokuelezea ambazo kimsingi hazina tija yoyote na wanapaswa kuendelea kukaa humo ndani.
Aidha, kuhusiana na changamoto ya uongozi mseto uliopo, amesema uchaguzi utafanyika hivi karibuni ili kuwa na kiongozi mmoja atakayeongoza kwa kushirikiana na serikali na kutolea jibu swala la marekebisho ya miundombinu ya soko hilo, akisema kuwa ni makubaliano yaliyofanyika awali baina yao kabla ya kuhamishiwa sokoni hapo.
Kweli maeneo yote tuliyowatoa wafanyabiashara yalikuwa na uongozi wake. Sasa wale viongozi wote wamejikuta wako eneo moja, na tumeweka utaratibu wa kwamba tunatarajia sio muda mrefu tutaitisha uchaguzi tupate mwenyekiti ambaye tutakifanya naye mawasiliano kwa swala zima la uendeshaji wa hilo soko. Tuliwaeleza kabisa changamoto ya ukamilishaji wa maboresho ya hayo majengo na tulikubaliana kabla. Sasa asitokee mtu ambaye labda yeye hakushirikishwa katika jambo hilo, lakini wafanyabiashara wote ambao tuliwaingiza kwenye hayo maeneo tuliwashirikisha na wanafahamu nini cha kufanya. Ni watu wachache tu ambao wanakuwa na ule usumbufu wao wenyewe kutaka wafanye nini, lakini maelekezo wanao ya kutosha.
Mstahiki Meya Masumbuko amesema leo mchana kimefanyika kikao na maafisa husika wa serikali na wafanyabiashara hao kwa lengo la kuwasikiliza na kuweka sheria ndogo ndogo zitakazowaongoza kwa muda katika shughuli zao, ikiwemo wote kufanyia biashara ndani ya soko, kutumia choo kama ilivyoelekezwa na kuzingatia usafi wa mazingira. Ufinyu wa bajeti wa wakala wa barabara katika wilaya ya Kishapu umelalamikiwa na madiwani wa halmashauri hiyo, huku ikielezwa kuwa hali hiyo itapelekea kushindwa kutekelezwa kwa baadhi ya miradi ya barabara wilayani humo na kuitaka serikali kuongeza fedha katika taasisi hiyo ili kukidhi mahitaji husika. Madiwani hao wametoa malalamiko hayo katika kikao cha baraza la madiwani cha kujadili na kupitisha bajeti katika halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/25, ambapo madiwani hao wamejadili pia mpango wa mapendekezo matengenezo ya barabara ambayo ni changamoto kubwa wilayani humo. Akijibu hoja zilizowasilishwa na madiwani hao kuhusiana na mapendekezo ya bajeti ya matengenezo ya barabara, kaimu meneja wa TARURA wilayani Kishapu Hussein Shawedi ameahidi kufanyia kazi maeneo yote yenye changamoto ya ubovu barabara katika kata zinazounda halmashauri hiyo, huku akiweka wazi kuwa hali ya hewa imekuwa ni changamoto kubwa katika kuanza utekelezaji wa suala hilo. Na waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Michel Sama Lukonde amejiuzulu wadhifa huo, hivyo kusababisha kuvunjwa kwa serikali yake. Waziri mkuu huyo aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa Rais Felix Tshisekedi Jumanne iliyopita, ikiwa ni siku 8 baada ya kuthibitishwa kwa mamlaka yake kama kiongozi wa shughuli za serikali. Hata hivyo, Rais Tshisekedi ameiomba serikali ya Lukonde kuendelea kushughulikia masuala ya sasa hadi serikali mpya itakapoundwa. Taarifa hiyo ya Ikulu haikueleza sababu za Lukonde kujiuzulu wadhifa huo wakati taifa hilo likikabiliwa na mapigano katika eneo la mashariki. Lukonde aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo yenye utajiri wa madini Februari 2021, ambapo baada ya kuchaguliwa tena Disemba 20, 2023, Rais Tshisekedi alimteua mwanasiasa huyo kwa lengo la kuunda serikali ijayo. Kujiuzulu kwa Lukonde kunamaanisha kuwa serikali yake yote sasa imevunjika, hivyo Rais Tshisekedi ana kazi ya kuunda mpya. Tamati ya JamboLaLeo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa Jambo FM, tufuatilie kupitia Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp channel na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
JamboLaLeo.